Hiki kinachofanywa na watu ni uonevu. Ndio. Huu ni uonevu. Tena uonevu mbaya sana. Kwa sababu nimeongea nao wanasema kwamba halmashauri imeamua kwamba pana bustani. Na mimi nawaambia bustani ya miti ni heri kuliko wanadamu kweli? Na hawa wanamharibia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu wananchi maelfu kama hawa, watoto kama hawa na pakukaa. Nyumba zaidi ya 100 zimebomolewa kule.
Ndio.
Eti zimebomolewa ili waweke bustani ya miti. Subiri kwanza. Waweke bustani ya miti.
Uongo.
Ingekuwa ni akili, kwa sababu kuna wananchi wako hapa tangu miaka miwili iliyopita. Ingekuwa basi ni busara kuwatambua wale wananchi waliopo kwanza, alafu yale maeneo mengine yaliyobaki watumie kwa shughuli zao. Unawezaje kuwabomolea wananchi wako miaka miwili wako hapa? Subiri. Sasa wananchi hawana pa kulala, hawana pa kwenda. Alafu si kwamba lile jambo eneo wanataka kulitumia leo, hawataki kulitumia. Wanasema makusudi yake ni kwa ajili ya miti ya bustani. Yaani ni jambo la ajabu, mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Kwa hiyo nimewaambia waondoke. Nimewaambia waondoke. Mimi sikubaliani nao. Wanasema wametumwa na mkurugenzi. Nimempigia mimi DC mwenyewe. Akasema hana taarifa.